Bwana Rashid Banda, wewe ni mdau wa soka lakini pia ni shabiki wa timu ya Young Africa. Unaweza kutuambia ni nini kinachoendelea ndani ya Yanga?
Nashukuru ndugu mwandishi, nashukuru leo umetutembelea kwenye kijiwe chetu kama kawaida yetu kuzungumzia soka kwa ujumla wake. Se Yanga kwa sasa tunapita kwenye vipindi ambavyo tunaweza tukasema viko kwenye madaraka viko kwenye mikono ya viongozi. Hakuna mdau wowote wa michezo kwa sasa anaweza akalizika na badilisha badilisha ya walimu. Ni mashaka makubwa kwenye football. Sasa nini wanafanya hapo ndipo wanapotuletea shida, na shida hizi zina wafeva pale wanapokuwa wanapata matokeo, lakini kwenye mchezo wa mpira ni riski kubwa kila wakati kubadilisha badilisha walimu. Ipo siku wao ndio watakuwa sababu ya kuivunja klabu yao, japo wao ndio waibili wa kuijenga klabu hiyo. Lakini mnapokuwa mnafanya vitu mnasema kwa maslahi ya klabu, baadaye mambo yakaenda kuwa mabaya, jambo litakuwa baya zaidi kuliko hapo ambapo lingetokea kwa tukiwa na mwalimu. Unajua ni rahisi timu ikiwa inapoteza mechi ikiwa na mwalimu, ni hatari timu ikipoteza mechi ikiwa haina mwalimu. Mashaka na matatizo yanakwenda kwa viongozi. Sasa viongozi wa Yanga tumewapa zima ya kuongoza klabu yetu na wanatuongozea vizuri chini ya rais wetu Engineer Hersi. Lakini hapa kati yamepita mambo ambayo tunayavumilia kwa sababu tunapata matokeo, lakini kwa watu wanaojua mpira wanakaa mguu mmoja hivi. Siku ikitokea zile taratibu za football zimekamilika, timu ikaadhibiwa kama tulivyotolewa klabu bingwa, zile ni sababu za kiufundi tu ndio zimetupelekea sisi kutolewa. Haiwezekani tukiwa tunafanya maandalizi ya kucheza Champions League tunamuondoa mwalimu, tunamleta mwalimu mgeni, bado siku 6 au 7 kwenda kucheza mechi ya mwanzo wa Champions League. Unapata matokeo gani? Unakwenda unaadhibiwa, umepoteza mechi mbili wazi kabisa. Ile inaanza kukupa kujua kuwa kubadilisha badilisha walimu kwenye baadhi ya nyakati ni tatizo. Lakini tunasema ni tatizo kwa sababu anayofanya mwalimu na kwa nini anaondoka wanakuwa wanajua wao. Tunachokiogopa zaidi, tusije tukaingia kwenye matatizo makubwa ya kuivunja timu yetu, ya kuisambaratisha timu yetu, kuingia kwenye magomvi na viongozi kwa sababu hiyo ambayo wanasema kwa maslahi ya klabu. Kwa hiyo tunashukuru kwa maamuzi yao, lakini tunasikitishwa pia kwa maamuzi yao. Nini wanatakiwa kufanya? Lakini lazima wawe waangalifu kwa wanapoleta watu, lazima wastadi vizuri, wakubaliane vizuri na wawape utaratibu. Haiwezekani jambo likabadilike siku 7 na ndio siku 7 mkachukue maamuzi. Kama linabadilika, mlione mapema na mchukue maamuzi mapema. Watu wamekaa kimya kwa sababu hizo tu, lakini kuondoka Champions League yani ni hatari kubwa ambayo ipo na imetulia. Lakini ipo siku itakuja kuibuka pale Jangwani, patakuwa ile thamani yake na heshima yake Engineer Hersi, watu wanaweza wakaiweka pembeni, aliyakuwa yeye hana sababu ya kuweza kufanyiwa hivyo vitu. Kwanza Yanga wanamwamini sana Engineer Hersi, na Engineer Hersi ni kiongozi sahihi kabisa ambazo wana Yanga wote hawana shaka naye. Lakini Engineer Hersi anasahau kidogo kama anawaongoza binadamu, na binadamu wanaweza wakakuamini. Ipo siku usipowaambia kile kinachotokea kisiwe chenyewe, lakini toa baadhi ya sababu zikiwa umezihifadhi baadhi ya mambo, watu wataelewa. Statement mpaka leo ya Yanga Afrika kupitia rais haijatoka. Mambo mawili makubwa, hakuna jambo gumu kama Champions League. Akiona watu wamenyamaza na timu inaendelea kushinda, hili ni tatizo ameliacha bila kulitolea maelezo. Ifike kipindi atoe maelezo kuanzia kwa Gamondi, kwa huyu, watu watamuelewa na wataendelea kumthamini na kumpa heshima yake. Bado hawajafikia kumvunjia heshima kwa sababu ya matokeo yake.
Lakini matokeo haya kuna muda yanagoma. Yanapogoma tatizo litakuwa kubwa, hata akija kutoa maelezo atakuwa akachelewa. Ni bora awaelezee kwenye nyakati sahihi. Asisubiri ligi imeisha, asisubiri kafungwa Simba, asisubiri nini, atoe maelezo kwenye nyakati sahihi, itamsaidia. Wanayanga wanamwamini, wanamkubali na wanamheshimu.
Alichosema bwana Rashid Banda ni sawa sawa, yote tumewakubali, lakini Engineer Hersi mwenyewe vile vile sisi anatukatisha tamaa. Umeona? Hatuwezi kuwa kwenye mashindano ya football katika ligi au katika mashindano ya kimataifa, yeye anatoka anakwenda kwenye mikutano mingine ya serikali. Sasa pale inakuwa kama sisi katuvunja nguvu, inaonekana kama vile haya mashindano au katika timu hii haichukulii maanani sasa hivi, kwa sababu Engineer Hersi amejaa sifa, anajua kwa vote timu yangu mimi ikenda, hata kama ina kocha, hata kama ina kiongozi, inaweza ikaenda ikashinda. Na kumbe sio vivyo anafikiria yeye, kwa sababu wachezaji wanacheza wakiangalia juu jukwaa, viongozi wapo wanamuona, unaona kuwa na nguvu. Sasa yule bwana kwa kuona hivyo akaona timu yangu kwa vile itashinda, matokeo yake tumekuja tumeanguka. Unaona? Na kama tumeanguka sisi wanachama hapa inakuwa kama ametukatisha tamaa na ametupunguza nguvu. Lakini timu yetu sisi iko vizuri. Umenielewa bwana? Timu yetu iko vizuri na hatuna wasiwasi nayo. Kama mambo mengine ya kutokea tu madogo yanatokea ni vitu vya kawaida tu. Lakini timu yetu sisi tunaiamini iko vizuri sana.
Safari ya ubingwa unaionaje ya Yanga?
Safari ya ubingwa siwezi nikaitabiria Yanga kwamba itachukua ubingwa. Umeona? Siwezi nikaitabiria Yanga itakuja kuchukua ubingwa kwa sababu ile raundi ya pili sasa hivi imekuwa ngumu. Haitabiriki. Kila timu sasa hivi imeshajiandaa katika yule mzunguko wa pili, hawataki kuangusha alama. No. Hawataki kuangusha alama, kwa hivyo mzunguko wa pili umekuwa mgumu. Siwezi nikaitabiria Yanga kwamba itachukua ubingwa. Kama itachukua ubingwa basi itakuwa kama bahati yetu, Mungu atuandikie sisi tuchukue ubingwa, lakini mzunguko umekuwa mgumu sasa hivi.
Sasa hivi unaongoza ligi. Sasa hivi unaongoza ligi.
Ndio.
Kwa nini usiwe na matumaini ya kwamba sasa hapo ulipokaa hautashuka tena?
Mimi siwezi nikasema kwamba naongoza ligi itakuwa sishuki kwa sababu pointi iliyokuwepo pale mimi siwezi nikaiamini. Hata Simba alikuwa anaiamini pointi yake moja hii. Kila akicheza anakuwa na pointi moja na sisi tunakuwa na akiwa na 35 sisi tunakuwa na 34. Lakini matokeo yake imekuja imetokea kaiangusha ile pointi. Matokeo ile pointi tumekaa nayo sisi. Sasa ile pointi sisi hatuwezi tukaiamini sana kwamba itatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye ubingwa. Sio rahisi hicho kitu.
Mpaka sasa hivi watu hawapazi sauti zao kwa sababu tunapata matokeo, lakini hii ni football, chochote kinaweza kutokea. Kama mzee wangu alivyosema hapa, kwa hii raundi ya pili inavyoonekana, yani huwezi kutabiri timu gani ambayo unaweza kuwa bingwa. Kila timu sasa hivi inakuja vizuri, wana perform kama hivi. Mtani wetu kile kitu ambacho alichokuwa anakiamini kimeanguka. Kocha yeye, kocha kama kocha ni mtu ambaye mfanya biashara, anaangalia linachokuja mbele yake kinaweza je, lakini na sisi yule tuna mkataba naye, kwa maana kuna kitu kwenye uongozi kipo kwamba hicho kitu ambacho sisi ndio tunatakiwa tuambiwe, bwana, tumemuuza, kilichopatikana ni hichi, basi tukamwachia. Ni kitu ambacho tunatakiwa kufahamu sisi kama wanachama.
Ushauri wangu kwamba kwanza uongozi haukutufahamisha kwamba Gamondi ameondoka kwa sababu gani, ila isipokuwa ni minong'ono na mashabiki wakiwa wanalizungumzia hili. Na jambo lingine kuhusu Ramovic, mimi nafikiri ni kocha mzuri, ni ambaye yani jinsi alivyokuja Yanga akawa amefundisha, umeona bwana, CV yake nafikiri imepanda, na ndio maana baadhi ya watu ambao walikuwa wanamwangalia vilabu vikubwa vikavutiwa naye. Na kama Ramovic kaona kwamba ada ambayo wanaipata Yanga Afrika ni ndogo na kule wamemwekea kipato kikubwa, yeye alichoamua akaona bora haende Belouizdad. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki, kwa sisi ambao tunaelewa mpira, sababu mpira ni biashara. Kwa hiyo pale unapopata fursa lazima uitumie fursa hii, huwezi kuiacha. Safari ya ubingwa mimi nafikiri kwanza ligi ngumu. Ligi ngumu ukitofautisha na msimu kama miwili iliyopita, safari ligi ngumu, watu wamejipanga vizuri, tena wamejipanga sawa sawa. Ila mimi kwa timu yangu nafikiri naipa nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu tumejipanga vizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna uongozi bora, tupo sawa sawa. Kwa
Unayasema haya baada ya yale yaliyotokea Manyara juzi ama kwa maono yako?
Haya mimi nafikiri kwa maono yangu, kwa sababu timu yangu naiamini na ina wachezaji wazuri, maprofessional, tumejipanga vizuri na uhakika ubingwa safari hii tutachukua.